Safari ambayo inataka sana mwanadamu ukajazwa na hekima ya mbinguni ili ukapate kuelewa neno hili na upate kuelewa ukweli huu ambao Yesu Kristo alileta katika ulimwengu na ameuleta katika dunia. Wakati mmoja tulipokuwa katika mwili tulifanya mwilini, lakini wakati Yesu amekuita na umejijua vizuri sana, Yesu amekuita sasa, ya mwilini ilibaki wakati wa mwili, sasa unafanya ya roho, kwa maana umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wateule wanaopigana vita vya kwenda mbinguni, wateule wanaozidi kutubu kila wakati, wasiongoja kwamba ni kanisa, wateule wale ambao wamemkubali Kristo katika roho zao. Wakati anapotoka anaenda safari anatubu, wakati anarudi anatubu, hata akitembea njiani anatubu. Kwenda katika fikra nimefikiri, kwenda katika mawazo nimewaza, kwenda katika kuongea nimeongea na sijui, wakati wala saa yake Kristo arudi, anaporudi kwa ajili ya kanisa lake takatifu. Mtu aseme amen. Haleluya. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba kanisa linaendelea likichoka, haliendelee kusimama imara kwa ajili ya kurudi kwake Yesu. Watu wanaendelea wakichoka, wakiendelea kutafuta udunia. Sasa dunia iko na matunda ila ambayo itawapea. Watu wa Mungu, dunia ina matunda yale mtapata, bali dunia kuna hatari ambayo mtaipata, ni mateso ya kila siku, mahangaiko, maumivu na magonjwa na vita ndio viko katika hii dunia. Lakini watakatifu wake Kristo Yesu uzidi kutafakari kila wakati na kila saa. Yesu akujapo, Yesu anaporudi kwa ajili ya roho yangu, je, nitaingia katika msimamo ule nimechukua? Je, nitaingia? Mishoni yetu kubwa si kujenga majumba za kifahari. Mishoni yetu kubwa sio kujenga majumba za kifahari wala kuendesha magari makubwa. Mishoni yetu ni roho zetu. Hiyo siku inapofika tupate kuenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tupate kuingia in Jesus name. Hiyo ndio mission yetu. Mishoni yangu ni kanisa kuokolewa mikononi pake Yesu Kristo, kanisa kuokolewa na hatari ambayo iko katika dunia, ni kanisa kuokolewa na usharati wenye umejaa katika dunia, ni kanisa kuokolewa na ulevi wenye umejaa katika dunia, ni kanisa kuokolewa na uongo wenye umejaa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamekataa, wanaenda na hizo dhambi, wanaingia nazo makanisani mwao. Wanapofika huko wanajionyesha ni wazuri, wananena mpaka kwa lugha. Oh, haleluya! Wananena mpaka kwa lugha, lakini wameishi ndani ya dhambi. Kwa nini leo ndoa hakuna? Kwa sababu mwanadamu amekubaliana na dhambi, na siku dhambi itaingia kwako, hakuna siku utaona amani kati ya mwanadamu na Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya! Sasa wanadamu wamekubaliana na dunia, wanaishi na dunia, na hiyo dunia kile wanazidi kupata ndani, basi ni hatari inayokuja kuumiza maisha yao, inayokuja kuumiza familia zao, inayokuja kuumiza nyumba zao. Ndio unaona talaka zimejaa, ndio unaona usharati umejaa, ndio unaona ulevi umejaa, ndio unaona Imejaa, maana wamekataa Yesu, wamekubaliana na dunia, na wakati wanafanya wanasikia raha. Hiyo raha tafsiri yake ni mateso ya moto pale jehanamu. Mwanamke yule anaenda salon na anakaa kwa kiti, anatengeneza vizuri nywele lake, anaweka design ya 3,000, design ya 4,000, aonekane ndani ya wanadamu ya kwamba ako smart, ya kwamba yeye ni mzuri. Hiyo kujisikia unajisikia, hayo ndio maumivu ya moto wa milele ya jehanamu. Haleluya! Usharati wenye unafanya vile unafurahia na raha, tafsiri yake ni maumivu ya moto wa milele ya jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, si kila kanisa, si kila mhubiri leo anahubiri habari za Yesu Kristo wa Nazareti, bali wengi mmeenda makanisani lakini hamkujua nini kiliwapeleka kanisani. Wengi mmeenda makanisani kwa ajili ya shida, kwa ajili sina ndoa, sina kazi, sina amani. Je, unajua maana ya wokovu? Wachungaji wa sasa wanatamani waendeshe magari makubwa na mazuri duniani, wasifiwe na wanadamu, lakini hawatamani kulifikisha kanisa katika ufalme unaokuja. Hawatamani kuikemea dhambi katika kanisa. Ujue kanisa yenye unaenda, angalia ni wamama wangapi wameweka marembo vichwani. Angalia kanisa yenye unaenda, ni wasichana wangapi ambao wanatembea ndani ya Kristo. Leo unapata kwamba ni ngumu, na wakati mchungaji akihubiri ukweli, wewe una watu. Mimi sijakuja duniani kwa ajili ya hesabu ya watu. Mimi nimekuja kuchonga zile roho ambazo Yesu ataweka mkononi mwangu. Sina haja na sadaka zako na fungu la kumi zako. Ukitaka unatoa, ukitaka unawacha, ni yako, lakini kubali kutii ili uokoe roho yako. Siku moja utaondoka duniani, lakini uondokapo duniani ni wapi unaenda? Nani alikudanganya ati mtu akifa anaenda mbinguni? Mbinguni ni mahali pa watakatifu. Mbinguni ni mahali pa watakatifu, na watakatifu wote wanapimwa katika mizani. Lakini wenye dhambi, washarati, waongo, walevi, wachawi, njia yao ni ziwa la moto, hakuna kwenda mbinguni. Unasema kanisani, mwisho upata kwamba huko watu wamejawa na viburi. Hizi nyumba mnaziona zimejengwa, usharati tupu. Hakuna ukweli leo ndani ya makanisa. Ndoa zimevunjika. Mwanamke anapoachwa na mwanaume anachukua nyumba, anaingisha wanaume kila siku. The same same mwanaume ni hivyo. Sasa watu wamemwacha Yesu, dunia inawapepeta na muoni, dunia inawatesa na muoni, na mnang'ang'ania niko na kanisa yangu. Wewe uko na kanisa yako, mimi sina kanisa, mimi niko na Yesu yule ambaye namhubiri na ndio nahangaishwa katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanadamu, jiulize kila siku. Hiyo ndio point na kuachia. Jiulize kila siku, leo Yesu akichukua roho yangu, wapi itaenda? Na huo wokovu naona leo, na wachungaji wa kisasa wa digital wanakubaliana na dhambi kanisani mwao, wanakubaliana na waongo, washarati. Injili imeingia kwa mataifa, wanaenda kusomea Biblia, wanaenda kusomea Biblia. Mtu wa Mungu, shetani amekasirika, anatesa watu wenye wameokoka, wanajihangaisha wameokoka.
Cheza, mnaenda kanisani, mnacheza piano, lakini yote ni kazi bure, haitawasaidia. Mwisho wa mtu Yesu anatazama. Leo ni msarakasi kwa makanisa, watu wameacha ukweli, watu wameacha kuonywa, na wanapoonywa wanageuka wanaenda. Sasa basi, mwisho wa mtu unakuja, utamalizia wapi? Utamalizia wapi? Utamalizia wapi? Utamalizia wapi? Shetani naye amekasirika, anasema hakuna penye unaenda. Analeta mawigi, analeta vichwani kwa wamama, pap, matrosa kwa wamama, pap, makucha kupakwa kwa wamama, pap, vipuli masikioni kwa wamama, pap. Wamama wameacha Yesu, lakini wanafurahia wakishangilia. Shetani amewapea lugha za kiroho, wanaongea wakiongea, wanaomba wakiongea. Wenye dhambi kama wao wanafurahia, yule dada amepata roho, yule ndugu amepata roho. Yesu akauliza ndani ya Paulo, Paulo akiwa akiuliza kanisa la Galatia, tangu lini Mungu amekuwa mtumishi wa wenye dhambi? Mwanamke mgani unaweza kuwa na mawigi kichwani na unanena rohoni? Wapi? Hizi mawigi nani alikuambia uweke? Matrosa kwa wanawake, kisasi kizotaka kuonywa. Leo watoto wameacha mavazi zao, kila msichana ni trouser, kila boma ni trouser. Mnasema umeokoka, roho yako inaenda jehanamu, hautaki kuonywa. Walipata pasi wa kupaka mafuta, anakudanganya. Kimbia hayo machafu, kimbia hayo machafu, fuateni Yesu Kristo, tubuni dhambi zenyu, wakati na muda unaisha. Kanisa karibu limenyakuliwa. Utaenda wapi? Kanisa linanyakuliwa. Dunia si yetu, wateule duniani sio kwenyu. Wacheni usharati, tubuni na mrudie Yesu Kristo katika roho zenyu. Leo wachungaji wamekubaliana na dhambi katika makanisa yao. Wamama wameshuka vichwa karibu wote, ati wanaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani unaenda, mtu wa Mungu? Hizo marembo usipofua na utupe chini, uko kwa tabu kubwa sana. Mungu akamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka 34 mstari mdogo ni wa 5. Utasema hivi. Haleluya. Wanadamu mnataka nini? Wanadamu usiotetemeka mbele za Bwana. Heri wewe uko na dini, heri wewe uko na mchungaji, heri wewe uko na kanisa, heri wewe uko na baba wa kiroho, heri wewe uko na mama wa kiroho. Mimi hizo takataka zote mimi sina, niko na Yesu Kristo aliyenituma katika hii dunia kwa ajili ya kupigana serikali za dunia, kwa ajili ya kupigana waongo, wachawi, washarati, kupigana marembo, vitu visio vizuri mbele zake Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu ni Yesu Kristo. Unayepigana mimi, jua kwamba unapigana na yeye. Kanisa limeacha utakatifu, kanisa limeacha uhaki, kanisa limeacha kumwogopa Bwana. Kila kanisa wanawake ni mawigi vichwani. Leo kanisa linaenda wapi? Vueni vyombo vya uzuri, tubuni na mgeuke, maana siku ya Bwana inakaribia. Nashangaa na kanisa la Shibale, kanisa la Busia, kanisa la Kenya. Hiyo njia mumeishika itakufikisha wapi? Oh, wapi utafika? Mstari wa 5.